Ndio maana nikakwambia unipangie, maana kuja kuja kwako pale sio kweli.
Hilo lipo kwenye mipango yangu. Ila kipindi hiki tuvumiliane kidogo mpenzi.
Hapana, unanikosea. Hivi kweli mimi siwezi kuonana na wewe nikiwa najisikia mimi? Yaani haiwezekani mpaka mkeo asafiri kweli? Hata kama ukisikia mapenzi ndio hivyo. Basi twende hata gesti. Utaki.
Mtu mwenyewe tukienda guest mara mbili tu nimeshapata hela ya kupanga. Mara mtu mwenyewe ukimaliza kama ndo unaanza vile.
Acha zako bana.
Wallahi tena mtoto unanimaliza.
Utaisha.
Ah, nakufa kwenye ubalako mie.
Tamalizika.
Unanikosha baby.
Nalia na moyo wangu, usaliti ndo fungu langu, tabani umoyo wangu.
Da. Ah, kwa hiyo kumbe ndo hivyo, au sio?
Amini hicho ndo kinachomsumbua. Sasa wataka ukurupuke uende kumpiga wewe, una ushahidi gani? Una kidhibiti gani? Eh? Tuliza akili kwanza. Tujue yule tunamfanyaje.
Kwani hao wanaume walikuwa kwenye ndoa na matatizo gani mzee? Wewe mtu uko kwenye ndoa lakini bado unahangaika na wanawake wengine.
Sikia blaza. Yaani huyu hapa inabidi kabisa tumfundishe adabu ili ajue kabisa mashemeji ni wakina nani. Yesi ajui kutulia kwenye ndoa yake. Sisi mashemeji inabidi tumfunze sasa.
Niache, niache, safari ya mapenzi niache, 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 oh, niache, niache, nami nina moyo wa nyama.
Karibu shemeji.
Ah, mwamu.
Mkangu. Leta kisturi shemeji yangu kaja bwana.
Ah, wewe bwana hapa mimi nishafika hapa natosha. Ai ai. Vipi mzee?
Ah, safi.
Wema.
Kwema.
Ah, zatoka jana.
Salama kabisa.
Ya wewe alikuwa kalala nini? Sasa bwana shemeji, nilikuwa na mazungumzo kidogo ambayo nitakiwa nikwambie jana.
Karibu sana.
Lakini jana nadhani mambo mengi tena nikagafilika. Huyu bidada bwana kuna maagizo amepewa kutoka nyumbani kule kwa bibi. Kwamba tunatakiwa kesho kuna kikao cha familia, sasa inatakiwa mimi na yeye twende. Kesho. Sasa nikasema hapa nikimfuata kwa kesho inaweza ikaleta shida, nikasema nifuate utaratibu.
Hiyo haina shida. Mimi nendeni, kama kuna lolote msisite kunitaarifu.
Sawa sawa, na nikasema ngoja kwanza niongee na shemeji yangu kwa sababu anaweza akaona ba nimetumia madaraka vibaya, oh shemeji anakuwa mbabe ananiingilia.
Hamna shida ndugu yangu.
Basi kama hilo swala halina shida. Sasa mimi nadhani niwaache.
Ah, mbona mapema bwana?
Ah, mimi bwana nafikiri mimi mkaaji.
Huyo atajiandaa asubuhi sana atakuja.
Ah, mimi nitampitia. Mimi nitampitia. Basi haina noma.
Ah, sawa shemeji.
Aya.
Kuna nini? Mbona mimi sijakuelewa?
Nini kuhusu nini? Sijaelewa.
Mbona mimi sijaongea chochote kinachohusiana na bibi? Isitoshe nilivyorudi hujaniuliza chochote kile.
Ah. Wewe kuhusu mambo hayo achana. Mimi niliongea nao kwenye simu ndo akaniambia vitu vyote hivi. Cha msingi wewe jiandae asubuhi na kupitia tondoke. Wewe jiandae.
Mapenzi upofu, ila leo najionea kwa macho yangu. Nilempenda naye kapenda pengine. Haya mapenzi siti ya daradara, toka nikae olololo. Ah, nalia na moyo wangu, usaliti ndo fungu langu, tabani umoyo wangu, hisia Za moyo ni maumivu ya niache, niache safari ya mapenzi, niache, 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 oh, niache, niache, nami nina moyo wa nyama, niache, niache, hisia za moyo ni maumivu ya na moyo wangu, usaliti ndo fungu langu, tabani moyo wangu.
Mume wangu, maji ya kuoga yako tayari? Mume wangu Matimbwa,
Si nimekusikia? Kama kuoga lasi ukaoga wewe. Mbona kula tuimizani hivyo? We vipi?
samahani mume wangu.
Mapenzi upofu, ila leo najionea kwa macho yangu. Nilempenda naye kapenda pengine, haya mapenzi siti ya daradara, toka nikae olololo, oh. Nalia na moyo wangu, usaliti ndo fungu langu, tabani umoyo wangu, hisia za moyo ni maumivu ya niache, niache safari ya mapenzi, niache, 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 oh, niache, niache, nami nina moyo wa nyama, niache, niache, hisia za moyo ni maumivu ya na moyo wangu, usaliti ndo fungu langu, tabani.
Wewe bila kumsaidia huyo tutakesha hapa.
Si unajua wanawake tena.
Basi bwana shemeji, sisi tunatoka bwana.
Hamna shida.
Haina noma, haina noma.
Kama kutoka kuna lolote, msisite kunitaarifu.
Ah, au sio? Wewe mbona uwagi?
Mume wangu, mimi ndo naenda.
Sawa, safari njema mke wangu. Tutawasalimia nyumbani.
Basi mwangu haina noma.
Hamna shida.
Vitu kama hivyo ulipaswa uniambie mimi. Lolote linalokukuta wewe unatakiwa unifahamishe mimi. Mimi si ndugu yako au na ndugu mwingine tofauti na mimi?
Nitamani nikwambie tatizo nyinyi wenzetu mnapenda kuchukulia mambo kidini, au mkaniona nina wivu. Ndio maana nikaamua nibaki nalo moyoni tu, maana hata mume wangu nilishawahi kumwambia. Huwezi kuwa unatembea na Subira, yule si rafiki yangu yule,
Dini yangu inaniruhusu na nina uwezo wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja.
lakini yule hujamuoa, unazini naye tu. Au dini ndio inavyotaka wewe uzini?
Wewe huna mamlaka ya kunipangia. Mimi ndo naamua na mimi ndo ninapanga. Wewe unatakaje?
Kama unafuata matakwa ya dini, basi muoe kuliko kuwa unazini naye tena chumbani kwangu.
Hiki ni chumba changu na mimi ndo ninapanga. Kama unajitafutia safari zisizokuwa na ulazima, unaondoka tu. Kwa hiyo ulikuwa unategemea nini?
Ndio maana nasema umuoe, ili nikisafiri nijue kama mume wangu nimemwacha na mke mwenzangu, kuliko hivi chumba kinakuwa na janaba la mtu mwingine.
Sasa wewe endelea kunipigiza kelele.
Sawa, Basi nipe talaka yangu.
Nini wewe? Mimi? Mimi sijui kuacha. Mimi najua kuoa tu.
Sio leo bana.
Nimeshaanza masiala yako.
Hamna, sio masara, ni kweli. Tufanye siku nyingine tu.
Lakini si tumetoka huko tumekubaliana.
Hata kama
Sasa wewe umefika hadi hapa unaniambia sio leo vipi? Acha zako bwana.
hapana. Mambo chanuo.
Poa. Mwenzetu kumbe mnajuana?
Nafahamu.
Ah. Haya, mume wangu. Huyu ndio yule rafiki yangu Subira. Subira, huyu ndio mume wetu Shosti.
Ah.
Ndio yule bwana Midevu.
Ah.
Karibu.
Aya, asante.
Haya, karibu sana.
Ah. Sasa wewe mbona hapo una makosa? Na yeye ndo kakujibu hivyo. Na kama hakutaki si akuache.
Kasema hajui kuacha. Anajua kuoa watu. Na hajafundishwa kuandika talaka. Sikuwa na neno la kusema. Ila kiukweli kaka, shemeji yako ananitesa sana. Anafanya mambo kwa makusudi kabisa. Hajali kama naumia. Naona au sioni.
Pole, nyamaza dada. Nyamaza.
Nalia na moyo wangu, usaliti ndo fungu langu, tabani umoyo wangu, hisia za moyo